Billahi samiin alim minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Awalu ma nastaftihu maqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala wa nas'alu Allaha lana al-i'ana fima tawaffayna min al-ibana. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, mustami'una alkiram, ikhwani zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama leo ni kwa mara nyingine tena nakuletea mada inayosema jinu yahudia, jini wa Kiyahudi. Jini wa Kiyahudi ni jini hatari sana, ni miongoni mwa majini ambao walio hatari katika afya na miili ya wanadamu. Na majini hawa wamezunguka sehemu nyingi sana ulimwenguni kote. Majini ambao huwasumbua sana, halisi yao kabisa ni kuwasumbua wanawake, hasa wamama. Wamama wanasumbuka sana na wanasumbuliwa sana na jini huyu Yahudia. Mara nyingi sana huwapenda kwa istimtai, kwa ajili tu ya matamanio, kwa ajili tu ya kustarehe nao wanawake. Na inkana dhakara, na kama akiwa ni mwanamume, yani birrijali, kwa wanamume nao pia ni hivyo hivyo. Yani ni sawasawa na wale wanaoitwa majini popobawa. Unakuta mwanamume anaingiliwa usiku, anaendewa kinyume cha maumbile, jua huyo ni jini Yahudia. Unamkuta mwanamke anaingiliwa usiku, anaingiliwa edha kinyume cha maumbile, hiyo ni jini Yahudia katika hali ya namna hiyo. Hata kama akiwa ni khuntha, wale ambao wanawake wenye jinsia mbili, ana jinsia ya kike, jinsia ya kiume, ana jinsia hizo, au hana uwezo wa kuwa na ana jinsia mbili lakini hazifanyi kazi, bali zipo tu kama show, lakini ana huyu shetani anawapenda wa namna hiyo. Kwa hiyo ni sawasawa ukasema ni jini mahaba, lakini jini mahaba huyu asili yake anaitwa jini Yahudia, jini wa Kiyahudi, ambao huwakuta wengi sana kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ndugu yangu, baba yangu, mama yangu, dada yangu, kaka yangu, na kufikishia hili kwa mahaba na mapenzi yaliyokuwa makubwa, nikiamini ya kwamba kama sio leo basi kesho itakusaidia hii, na nikiamini ya kwamba wewe umelisikia hili, yaweza ikawa wewe ukawa ni balozi mzuri wa kumfikishia mwenzako ili aweze kwenda kupata huduma ambayo inastahiki kwenda kuondosha matatizo yanayomsumbua mwenza wako. Na ndio maana na sisi tukaandaa dawa bora kabisa na tukaiweka katika package hii ambayo imeandaliwa kwa weledi uliokuwa mzuri. Dawa hii imeandaliwa kwa vipimo maalum. Dawa hii imeandaliwa ikiwa na wenza wake, kwa maana ya kwamba inaenda kuwa ni dozi kamili. Basi si chupa hii moja, basi ina wenza wake pia, ambao kwa ujumla wake itakuwa ni dozi yako kamili kwa ajili ya kwenda kuondosha maradhi na matatizo yote ya jini Yahudia, jini wa Kiyahudi huyu ambaye analeta madhara na mitihani ya aina mbalimbali katika afya na mwili wa mwanadamu. Lakini pia ni namna gani utamjua mtu ambaye anasumbuliwa na jini Yahudia? Zipo alama mbalimbali ambazo zinaweza zikakujulisha kwamba hata huyo jini uliye naye mwilini mwako na kusumbua, mama yangu au dada yangu au kaka yangu, ni jini Yahudia. Unalala usiku unaona unafanya tendo la ndoa na mwanamume, unalala usiku unafanya tendo la ndoa na mwanamume kinyume cha maumbile. Dada yangu, jua huyo ni jini Yahudia. Au kaka yangu, unalala unaota mwanamke anakuja usingizini, mnafanya naye tendo la ndoa, jua huyo ni jini Yahudia. Au kaka yangu, unalala unaota unaingiliwa kinyume cha maumbile, basi jua huyo ni jini Yahudia. Katika hali za namna hiyo, haya yote ni kwenda kuyaondosha, ni madhara makubwa katika afya na mwili wa mwanadamu.
Ndiyo maana Allah tabaraka wa taala akatuambia, asema innama yuridu shaitan an yuqia bainakumul adawata wal baghdha. Anachokitaka shetani kwetu sisi ni kutuletea chuki, mizozo na magomvi ya aina mbalimbali. Unaweza kujikuta mama unaingiliwa usiku na pengine ukaanza kuhisi kwamba sasa mume wako amekuwa na tabia mbaya ya kwanza kuingilia kinyume cha maumbile. Kumbe wallahi mumeo hana hata hana fikra za namna hiyo, hata haijawahi kumpita hata siku moja kwamba epo siku atakuja kuingia na wewe kinyume cha maumbile. Lakini ukakuta kwamba katika hali ya namna hiyo na ikaanza mizozo ndani ya familia. Lakini pia mnaweza mkawa mnalala chumba kimoja wanamume, kwa sababu pengine maisha ndo hivyo, lakini ukawa unahisi mwenzako kama anakuendea kinyume cha maumbile. Yote haya ni majini mahaba, jini yahudia, jini popobawa ambaye anayafanya mambo haya. Kwa hiyo kama ukiipata hii dawa itaenda kukuondoshea na itakutenga mbali na shetani huyo, na wala hataweza tena kukusogelea nyakati zako za usingizi ukiwa umelala, kwa huruma na utukufu wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, insha Allah. Lakini pia nitakufundisha na ni dua gani ambayo utakayoweza kuisoma. Yani unaisoma ile dua na wakati huo unaendelea kupata dawa hii, inakuwa ni bora zaidi, kwa sababu ukifanya dua na dawa ni bora zaidi, kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu baadhi ya maeneo ameweza kuwatibia waja wake na ikaletwa ndani ya Qur'ani hivyo hivyo kwamba wameomba dua na dawa wakaweza kupewa kwa huruma yake Mwenyezi Mungu. Sasa dalili ya kuweza kujitambua kwamba unasumbuliwa na jini Yahudi, anasema tanmili bilguzui au janibil ayman ghaliba. Mara nyingi sana mtu huyu ambaye anapata shida hizi za jini mahaba, moja dalili yake ni kuanza kuhisi upande wako wa kulia, upande wako wa kulia ukawa unahisi kama nyenyere au sisimizi au maji moto wale wanakutambaa katika hali ya namna hiyo. Sasa ukiliona hili jua ya kwamba huyo ni jini Yahudia. Au unahisi katika katikati ya mgongo kana kwamba kuna mdudu chungu au kama kuna tandu fulani na kutambaa, basi jua huyo ni jini Yahudia katika hali za namna hiyo. Lakini dalili nyingine tunasema almail ila akhbari alyahudi wa qiraati kutubuhum. Mtu huyu atakuwa anapenda sana habari za Kiyahudi, kusikiliza habari za Wayahudi, kusikiliza mambo ya Wayahudi, kusikiliza vituko vya Wayahudi na kadhalika na kadhalika, na vitabu, hata kusoma vitabu vya Wayahudi anapenda sana mtu huyu. Waweza kukuta kwamba hiyo ni dalili mojawapo ya kujulisha kwamba huyu anaye jini Yahudia, jini wa Kiyahudi. Ama dalili nyingine ya tatu tunasema ru'yatul mar'at zawjiha aqbaha ma yakunu wal aksi sahihi binisbati lirijali. Yani huyu mwanamke aliyeolewa yupo katika ndoa anaweza akaanza kumuona mumewe ana sura mbaya, yani ni mwanamume asiyependezwa tena kwake, ni mwanamume ambaye si mzuri tena, yani na akamtoa uthamani katika thamani ya wanamume katika hali za namna hiyo, na hatimaye mama huyo akawa hata hatamani kuguswa na mumewe, kwa sababu anahisi kwamba naguswa au naingiliwa na jitu ambalo halipo moyoni mwangu wala akilini mwangu, jitu ambalo nikilitazama yani hata aliamshi zile hamasa zangu. Katika hali ya namna hiyo, basi jua huyo ni jini Yahudia amekutawala mama yangu, jitahidi uipate dawa hii kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ama dalili ya nne ya kumjua mtu anayesumbuliwa na jinu Yahudia, tunasema adam al-iddila bi ayi ma'lumat an shakhsihi wala an dinihi an takallumi ma'ak, yani ni kukosa ile hali ya dira, yani mwelekeo wa kitaaluma wa kimaisha, ukawa maisha yako ni vurugu vurugu tu katika hali ya namna hiyo, kuto kutambua ule ushakhsi wako, yani ule upersonality wako, yani mtu yeye yupo yupo tu, yupo yupo, yani kwa majambo yote, kama ni kujituma hajitumi, hafanyi kazi na wala haoni kama kuna mapungufu yoyote, hataki kuoa, hataki kuolewa, wala haoni kama kuna mapungufu yoyote katika hali za namna hiyo. Yote hayo ni moja ya jinu Yahudia.
Hajui namna ya kuweza kuifuatilia dini yake, kuijua dini yake, kuipenda dini yake, dini inataka nini, vyote kwa vyote anakuwa hajui. Basi hiyo ni jini Yahudia anayekusumbua. Ama dalili ya tano tunasema kidhbu, kuwa muongo. Huwa simatahu raisia fi kalami, yani uongo ndio kitu cha kwanza kabisa katika maongezi yake. Akiongea maneno 100 basi waweza tu kuamini hata neno moja, lakini mengine yote mwachie mwenyewe katika hali ya namna hiyo. Fahuwa la yakadu yasdiqun abadan, mtu huyu aliyepatwa na jini mahaba, jinu Yahudia, hawezi kuwa kweli hata kidogo katika hali ya namna hiyo. Lakini pia yakrahu dhikri Suleimani wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtu huyu pia anapenda kumchukia Mtume Suleimani alayhi salam, kusikia kwamba anatajwa Mtume Suleimani au anatajwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, hizi zote ni dalili ambazo zinazokujulisha ya kwamba unaye jini Yahudia. Jipatie dawa yako, niambie popote pale ulipo, nitaweza kukusaidia. Ama wewe ambaye uliopo hapa Tanzania, basi sisi tunapatikana Dar es Salaam, waweza kufika na kuweza kuipata kwa urahisi zaidi. Na wewe ambaye uko Tanzania lakini mikoani, wilayani, vijijini, we almuhimu tu nataka tu ile oda yako, niambie wapi ulipo niweze kukusaidia, na naamini kwa idhini yake Mwenyezi Mungu itaenda kukaa sawa na hiyo itakufikia insha Allah. Na wewe ulioko nje ya nchi huko bara Amerika, bara Asia, sijui wapi huko Scandinavia, vyovyote itakavyokuwa, niambie tu, kwa sababu ulimwengu kwa sasa umekuwa ni kama kijiji, naweza nikakupatia hii na ikaenda kukusaidia kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi, dua sasa ya kumwombea huyu mtu ambaye aliyepatwa na jinu Yahudia, cha kukisoma au cha kumwomba Mwenyezi Mungu kupitia hicho utakachokuwa unakisema ni Suratul Baqara wa Suratu Al-Imran. Suratu Baqara na Suratu Imrani zote ziwe zisomwe kwa yule mgonjwa pale. Lakini pia Suratu Taha wal Qasas, na Suratu Taha na Suratul Qasas zote zisomwe kwa mgonjwa yule. Lakini pia Suratu Hashr wa Jumaa, Suratu Jini na Suratu Jumaa, na Suratu Hashri, Suratu Jumaa, Suratul Jinni, na hivyo hivyo wadhalik, sharaban wa qira'at, wasimaa, yani aitumie hizi sura kwa kunywa, zitumike hizi sura kwa kumsomea hali ya kuwa akiwa anazisikia. Yani usisome kimya kimya, sijui anasema alif lam mim kimya kimya, hapana. Soma kwa sauti, ile sauti iende ikagonge katika masikio ya mgonjwa, ili iende ikaamshe hasira, ikaamshe moto, ikaamshe kipigo kwa yule shetani aliyopo ndani ya mwili wa mgonjwa. Lakini pia usome ayatu sihr, zile aya za zinazokanya mambo ya uchawi, zinazoelezea kwamba Qur'ani ni zaidi ya uchawi, Qur'ani inashinda uchawi nguvu. Yani zinakanya uchawi na maneno ya Mwenyezi Mungu yana nguvu kuliko uchawi. Asema la yuflihu sahiru haithu ata, mfano hizo, hawezi kufaulu mchawi popote pale utakapo. Anasema ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidina. Vitu vya namna hiyo uweze kuzisoma hizo katika hali ya namna hiyo. Ni aya ambazo zinazo mara nyingi sana zimekuja wakati anapoelezewa Mtume Musa alayhi salam. Zisomwe hizo aya, ndiyo iwe ruqya yako kwa mgonjwa wako katika hali ya namna hiyo. Na kwa wale ambao wasioweza kusoma, wasioweza kuomba kwa Mwenyezi Mungu kupitia sura hizi, nao tuliwashakwisha kuwatafakari pia namna gani watasaidika. Moja ya kusaidika kwao ni kwamba sisi kabla ya kufunga package hii, kwanza Ile dawa, lile rundo la dawa likiwa tayari limeshafanywa mchanganyo wake mzuri, tunajikusana sisi sote nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wetu, na tunapeana majukumu. Wewe soma Suratul Baqara kwa idadi kadha, wewe soma Suratul Imrani kwa idadi kadha, wewe soma Suratul Hashr, wewe soma Suratul Jumaa, wewe soma Suratul Jinni, hivyo. Na kisha baada ya hapo tunamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, Qur'ani yako tumeisema, tumeitaja, tumeinena hapa. Maneno yako ni matukufu, wala maneno yako si ya uongo, na wewe ndio msema kweli. Na kuomba kupitia maneno yako matukufu kwa kusemea dawa hii, Mwenyezi Mungu, dawa hii ikamfae atakayeenda kuitumia dawa hii. Kwa hiyo dawa hii inapokuja kwako inakuja ikiwa na nguvu kamili, nguvu za maneno yake Mwenyezi Mungu aliyosemewa ndani mwake, lakini nguvu ya Mwenyezi Mungu ambayo aliyowekeza ndani ya mimea yenyewe iliyoko huu mchanganyo wake. Na ukienda kutumia, wallahi utaona namna gani mgonjwa anavyopata tabu na kutapatapa na kupata shida ya kuweza kupata maumivu ya yule shetani mwenyewe. Yani kule kutapatapa si kwa mgonjwa kwamba anatapatapa maumivu, bali shetani aliyoko ndani ya mwili ndiye anapata shida katika hali hizo. Basi insha Allah mimi nikupe sasa fursa yako, karibu sana ndani ya nyumba ya tiba na dua tukuhudumie kwa idhini yake tabaraka wa taala insha Allah. Na nipende kuishia hapa kumwelezea jini huyu, jini popobawa wa Kiyahudi, jini Yahudia, jini mahaba wa Kiyahudi, jini Yahudia. Niseme salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.